Bwana, kimtaani mtaani kuna baadhi ya watu ambao hawaamini kama wanawake wanaweza kufight au kupanda ulingoni pale na kuonesha vipaji vyao, lakini hii ni tamu ya Beyond the Game ya World Sports, moja kati ya sehemu ambayo unapata simulizi kwa wanamichezo ndani, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo niko na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye sports combat boxing ambaye ameonyesha kipaji kikubwa sana nyakati ambazo watu wanampinga, nyakati ambazo watu wanadoubt kuhusiana na kipaji chake, yeye anaonesha kwa vitendo pale kwenye ring. Lakini kipi ambacho anakipitia kwa namna ambavyo wanawake hatukuwazoea zaidi enzi hizo wakati wana fight, lakini kuna watu ambao wanatisha zaidi. Unamzungumzia mtu kama Claressa Shields ambaye amefanya au ameweka rekodi kubwa zaidi duniani kwa wadada ambao wanafanya mchezo wa boxing. Lakini leo twende ukaisikilize ile story ambayo hukuwahi kuisikia. Mimi naitwa Zingo, tunaungana naye hapa, moja kati ya wadada warembo zaidi ambao wanafanya vizuri kwenye boxing. Bana, karibu sana World Sports.
Asante sana.
Yani mtu akikucheki ile kwamba bwana, nataka kufanya mahojiano na wewe, kwako huwa una feel vipi? Au ilikuwa inakuwa ni pressure sana?
Hamna pressure. Hamna pressure. Hakuna pressure. Ni kawaida tu.
Umezoea interview nyingi, lakini siku nakwambia bwana, nataka tufanye kitu, lakini like tuko sebleni hivi tunapiga stori za kawaida sana. Ni kama ulilipokeaje kwanza?
Kawaida tu.
Au uliona mbona kama taenda kuzungumza nini jamani?
Hapana, vya kuzungumza ni vingi. Watu wanatamani kujua vitu vingi kuhusu mimi. Wengi wanastaajabu kwamba kwa nini huyu msichana katika vitu vyote amechagua kufanya boxing. Kwa hiyo when it comes to interview huwa naona tu ni sawa, ni sehemu ambayo naweza nikajiweka karibu na watu, mashabiki zangu wakapata kunijua. Kwa hiyo huwa naona tu ni sawa, ni kawaida, kama na muda ni sawa.
Debora Mwenda anatokea kwenye familia ya kitajiri?
Hapana. Hapana. Hapana.
Sio watu wazito sana.
Hapana, maisha ya kawaida tu sisi. Yeah.
Hapa hapa mjini? Au kuna somewhere ulitokea huku watu ambao hapa hapajui?
Hapana. Niko tu Makambako, mkoa wa Njombe. Yeah.
Wabena huko, si ndio?
Ndio.
Debora ni Mbena.
Yeah, mimi ni Mbena.
Kuna watoto wazuri kumbe nani Ubenani huko.
Wengi.
Eh, bwana, sawa. Pengine watu wakisikia Debora Mwenda wanaweza wakajua labda, unajua unapofanikiwa kuna vitu vingi, unaanza kuishi vizuri tofauti na maisha ambayo ulikuwa unaishi, kwa maana ya kuvaa vizuri, muonekano unabadilika. Inakuja mawazo sasa, pengine ni mtu ambaye anatokea kwenye familia fulani hivi na ukwasi, umeona, eh? Lakini kwako wewe ni stori gani ambayo hawaijui kuhusiana na ulipotoka?
Nilikotoka maisha tu ya kawaida. Yeah. Kwetu sisi si matajiri. Tunaishi tu maisha sio mboga saba.
Sio mboga saba.
Tunaishi tu maisha ya kawaida lakini sio maisha ya kushinda njaa na nini. Ni kula. Wazazi wanajitahidi kuprovide kwa namna wanavyoweza.
Pengine kuna ndoto nyingine ulitamani kuachieve kabla ya kuswitch kwenye boxing.
Yeah. Ukiachana na boxing, mimi napenda sana biashara. Napenda kufanya biashara na pia napenda sana swala la mazoezi. Ukiachana na kazi yangu, lakini napenda swala la mazoezi. Kwa hiyo biashara, mazoezi, napenda kutrain watu. Yeah.
Personal trainer.
Yeah, personal training, nafanya training. Kuna watu wanapenda kufanya boxing ukiachana na kupanda ulingoni. Wengi wanaogopa Kupanda ulingoni kupigana, hiyo wengi wanaogopa hata wanaume.
Kupanda ulingoni.
Lakini wapo wale wanaopenda kwa ajili ya kufanya mazoezi tu, fitness ya fitness.
Kuwa fit tu,
Wengi wanapenda ile defense kwamba mtu aweze kujidefense. Kwa hiyo ukiachilia kazi yangu ya kupigana ulingoni, mimi na huwa nafundisha.
Nafundisha boxing.
Unajua wakati tunasoma ile mimi nilikuwa na ndoto moja hii kwamba natamani kuwa daktari, natamani, unajua zile shule unatamani kuwa nani? Sasa hiyo kwa Debora ilikuwaje? Pengine ulitamani kuwa, natamani niwe labda pilot, natamani niwe daktari, natamani niwe mtu fulani ambaye, unajua watu zamani wakati tunakuwa tulijua ukiwa na cheo fulani labda ni ofisa fulani, yaani unahisi kama jamii inakuthamini zaidi au inakuchukulia mtu wa thamani zaidi kuliko watu wengine.
Mimi kwangu kitu ambacho nilikuwa nakitamani na nakitamani mpaka leo, natamani sana kujua mwili wa binadamu na namna jinsi unavyofanya kazi. Yeah, ndio hicho kitu ambacho natamani kujua.
Wewe kwenye kitengo fulani, ilikuwa ndoto ya shule.
Yeah, toka ni kitu ambacho nakitamani toka mdogo mpaka sasa hivi mpaka nakuwa natamani swala hilo. Yeah.
Oh. Ilikuwaje kwanza familia ndo kwa maana ya maisha yalikusukuma uingie kwenye boxing au ulijikuta tu umeingia kwenye boxing?
Nadhani lifestyle ndio ilinisukuma kujikuta kwenye boxing kwa sababu hata kabla ya kuwa bondia nilikuwa na lifestyle ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo ile hali ya kuwa nafanya mazoezi ndo ilinisukuma kwenye kufanya boxing, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya boxing kama sehemu ya mazoezi yangu, lakini baadaye nikashawishika na kufanya kama kazi.
Wazazi, kulikuwa na ugumu gani kwa mzazi kukubali wewe kuwa mwanamichezo tena kwenye boxing?
Mzazi actually hawezi akakubali moja kwa moja ile kwamba sawa mwanangu, lazima kunakuwa kuna ukakasi. Kwa mfano kama babangu alisema huko, yani una uhakika kwa sababu yani kwamba una uhakika unataka kufanya hichi kitu, kwa sababu taarifa
Kwamba utatoboa. Kwa maana ya utayari ambao wewe tayari unao.
Taarifa ya kwamba mimi nafanya boxing kuipata kutoka kwangu, aliipata kutoka kwa watu ambao wananiona nikifanya mazoezi kwenye gym. Kwa hiyo wao wakampelekea hizo taarifa, kwa sababu pia yeye mwanzo alikuwa bondia. Kwa hiyo wakampelekea taarifa, mwanao anacheza boxing hivi na hivi, kwa nini usimruhusu apigane ulingoni, afanye nini?
Wakati huo mzee Mwenda anajiuliza kwa nini hajampa taarifa?
Yeye anajuaga tu kwamba mi napenda mazoezi, naenda mazoezi gym, ikifika jioni naenda gym. Yes, lakini hakuwa anajua kwamba naenda gym nafanya boxing. Hilo hakuwa halijui. Hata mimi sikuona sababu ya kumwambia kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kama sehemu ya mazoezi. Nilikuwa sijataka kulifanya kwa ukubwa. Kwa baada ya watu wanaonizunguka kuona kwamba huyu anaweza hichi kitu akakifanya. Unajua wanasemaga watu wanakuzunguka ndo wanaweza wakakuongelea wewe, yani wakakutafsiri wewe kuliko ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hao watu wanaonizunguka waliona kwamba naweza nikafanya hivyo. Kwa wakaichukua hiyo, wakaniambia kwanza mimi mwenyewe nilipuuzia tu, siku take it serious. Then wakamwambia mpaka mzee wangu, ndo akaniita tukazungumza. Akasema sawa nitaanza. Yeah, nikaanza.
Nichukulie mimi kama ni mtu ambaye na comment pale. Mwanamke gani anaenda kupanda ulingoni? Huyu naye si atulia olewe huyu. Unajua ni comment nimeiacha pale. Sasa Debora kwa nini asitulie olewe?
Mtazamo.
Ungejibu nini hiyo comment?
Mara nyingi waga sizijibu hizo comment za namna hiyo, kwa sababu kama nikitaka kujibu nitajibu namna ambayo mtu atafurahia, kwa sababu waga na yani katika ujumbe ambao waga unanikwaza zaidi, tuseme unanikata sana, ni hiyo kwamba nikutane na ujumbe mtu ameniambia Debora, acha kupigana, mimi nikuoe. Yaani waga inanikata sana. Kwa hiyo ukiniandikia vile na nakuja na kuangalia, yani wewe kwa nini unaniambia hivyo? Unakuja unakuja na naangalia kwenye profile yake, yani kwa nini anaweza kuprovide nini kwangu mpaka aniambie vitu kama hivi.
Yaani huwa unaenda kwenye profile yake kwanza, unaangalia huyu ni mtu aina gani.
So ukienda ukaangalia tu unasema
Usiwe kielele kwenye maisha ya watu.
seme nini mimi? Nasema tu okay, sawa, nishaelewa kwa nini umesema hivi.
Kuna namna fulani hivi watu wanasema usiwe kielele kwenye maisha ya watu.
Wanasemaga yani usiwe mjuaji.
Unatakiwa upunguze ujuaji mtu, yaani punguza ushauri.
Watu wana mipango yao.
Watu wana mipango yao, wameplan. Kwa hiyo mtu mpaka ameamua kupigana, sio kwamba hajaona Sio kwamba hajaona kuolewa, sio kwamba hajaona options zingine, ameziona, lakini amechagua kufanya hivyo.
tena mrembo eh.
Kwa hiyo hapana, tusiambizane hivyo.
Huwa unajisikiaje sasa ukiona comment kama hiyo? Pengine kwako unachukulia ni dharau au ni mtu ambaye maybe hataki kuachieve au hajui kile ambacho kipo kichwani kwako unataka kuachieve?
Huwaga naona kwanza ni fikira potofu. Yaani nikishaona hivyo namuona mtu kwamba ana uwezo mdogo wa kuchanganua mambo, ana uwezo mdogo wa kutafakari, huwa nalibeba kwenye hivyo, kwa sababu kama unaweza kuchanganua mambo huwezi ukasema nikuoe uache boxing. Watu wanaolewa, watu wanafanya biashara, watu wanaolewa, watu wanafanya kazi. Kwa maisha ya sasa hivi hata ukiolewa huwezi ukakaa nyumbani ukawa tegemezi. Lazima mshirikiane na mwenzako kutafuta. Umeona? Kwa sasa yeye anasema hebu acha hivi, acha kujishughulisha, mimi nije nikuoe, manake anataka niache kushughulika, niende nyumbani nikae niwe tegemezi, niwe namtegemea yeye, which is kwa maisha ya sasa hivi haiwezekani, yani sio sawa.
Nimeongea hivyo kwa sababu kuna baadhi ya komenti au dhana ambayo ipo kwenye jamii zetu kwamba ni nadra sana kumuona mwanamke labda anajiunga kwenye michezo. Haikuwa tu boxing peke yake, ilikuwa hata ukimuona mwanamke anaenda kushiriki mpira wa miguu, watu wanaona yani ni kama kitu gani hiki, huyu anaenda kufanya nini? Kwako lilikuwa yani, wakati unaanza kujihusisha kwenye boxing, kulikuwa na ugumu wa aina gani wa mwanamke kupokelewa kwenye mchezo wa boxing?
Hiyo ni ngumu mpaka sasa hivi, yaani sio kwa kuanza tu, ni ngumu. Kuna watu ambao wanalipokea hilo swala, lakini pia kuna watu ambao bado wanaliona halijakaa sawa kwa mwanamke kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani ni uelewa, watu tu waelewe kwamba boxing ni mchezo au michezo yoyote ni michezo na mtu yoyote anaweza akafanya.
Kuna muda familia iliongeza ugumu kwenye career yako?
Yeah, kuna kipindi fulani. Yeah, kuna kipindi fulani ina familia inaweza ikachangia kukwamisha ndoto za mtu.
Kwako ilikuwaje?
Kwangu mimi kuna kipindi ni stop kabisa kufanya mazoezi ya boxing. Nikasema "Ah, naacha." Like kama miezi kadhaa hivi. Kwa sababu mamangu alikuwa alipokea hilo swala. Sasa kupishana na mama, kupishana yani na mzazi inakuwa sometimes inakunyima amani, Inakunyima amani ile ya moyo na nini.
Inakuwa ngumu sana.
Kwa hiyo kuna kipindi nikasema "Ah, kwa nini tuzozane?" Nika stop. Lakini baadaye tena nikakaa nikatafakari, nikasema hapana, hii ni kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili yangu na mi najua kwa nini nataka kuifanya hii. Yeye anaweza akawa haelewi, labda anaweza akawa anaichukulia kwa mtazamo tofauti, labda kwamba kwa jinsi anavyoniona anaona kama huyu labda mwanangu anataka tu sifa. Ehe, unaona, anataka tu sifa mwanangu ya hivyo. Lakini hapana, mi sikuwa nataka hivyo. Mimi nilikuwa na malengo yangu. Kwa hiyo nikasema anyways atanielewa labda kwa muda mwingine. Kwa hiyo mimi nikasema, nikaangalia tu mimi nataka kufanya nini na kwa nini nafanya hicho kitu.
Lakini sasa hivi mnaweza mkakaa chini leo hii mama akaona bwana milioni hiyo hapo imetoka kwenye boxing, mkafurahia maisha, yani tofauti na vile alivyokuwa anafikiria mwanzo.
Baadaye nadhani kulikuwa hamna option na hivyo, kwa hiyo mambo yakawa yameisha, yako tu sawa.
Pengine mafanikio yamemletea faraja kwa namna gani mama au baba hapo nyumbani?
Mimi bado sijafanikiwa kwenye boxing.
Unajua kufanikiwa hata kuachieve kitu fulani, maybe mwanzo ulikuwa unacheza amateur, sasa hivi unapata Fight za pro kwenye career au kwenye maisha ya kipaji fulani, unaona kama nimeachieve nje na hela, au mwanzo ulikuwa unapata fight?
Sasa Hiyo familia unaihusishaje familia?
Yaani unaweza ukakaa hivi nyumbani, nilikuwa napata fight labda ya 50,000, sasa hivi napata labda 200,000, na uwezo wa kumtolea mama hapo chochote. Pengine tofauti na mwanzo wakati unaanza, labda unapata 10,000, elfu ngapi ambayo inaishia kwenye nauli au kwenye matumizi ya kawaida.
Ya, si haba kusema kweli, si haba. Boxing kwa namna moja ama nyingine inaendelea kurahisisha maisha na nini, kwa sababu na inaifanya kama kazi. Kwa hiyo ikiwa kama kazi yangu inasaidia kurahisisha maisha yangu.
Ulichokuwa unafikiria wakati hujaingia kwenye boxing, ulivyoingia kwenye boxing, kwenye kiwanda kizima, kwa maana tunazungumzia industry ya boxing, ulichokitarajia ndio ulichokutana nacho au kuna maisha mengine kabisa ndani ya boxing?
Kwanza ujue mimi nilianza boxing wakati niko Makambako. Kwa hiyo na vile nilikuwa tayari mtu wa mazoezi, nishazoea mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa naona tu rahisi. Ratiba yangu ilikuwa kuamka asubuhi kukimbia almost dakika 30, nakimbia, nafanya mazoezi ya hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naona tu simple, maisha ni hayo, tutaamka, utakimbia, utapiga pad na nini na nini basi. Lakini kwa kule ambako nilikuwepo boxing, yani taaluma ya boxing ilikuwa ni chini sana. Kwa hiyo nilipokuja kumove nikaja kuishi Dar es Salaam, nikaja kukutana na program za mazoezi zingine, namna kufanya mazoezi zingine. Kwa hiyo iliniwia ngumu kwa sababu kila kitu nilikuwa naona tofauti, kila kitu nilikuwa naona tofauti, na baadhi ya vitu nilikuwa siwezi kabisa kufanya kwa sababu msingi wangu haukuwa sawa. Like umeanza kitu afu unakianza kitu in a way unakosea. Yaani msingi wako wewe tayari, yani kama nyumba msingi umekosewa. Kwa hiyo nyumba hata ukiimaliza haiwezi kuwa strong. Yeah. Kwa hiyo ikanirudisha nyuma. Baada ya kufika huku natakiwa sasa nianze kurekebisha msingi na nini na nini ndo mambo yakae sawa. Kwa hiyo obvious nilidhani kwamba ni simple, lakini sio simple, na boxing na vitu vingi, na yani kila siku unajifunza kitu kipya, kitu kingine, yeah.
Boxing sio kukimbia na kupiga padi.
E, sio kukimbia sasa, sio riadha. Sio riadha, sio kupiga padi, yani kuna vitu vingi sana.
Pengine boxing ni maisha ya kawaida kama haya watu wengine ambao wanaishi, kwa maana kuvaa uhusika kama bondia tofauti na mimi, labda mimi ni mtu wa kawaida, lakini wewe unahusika wa ubondia kwenye maisha ambayo mnaishi kule, kuna kitu cha tofauti na huku au ni maisha tu ya kawaida?
Naweza kusema kunakuwa kuna tofauti kidogo kwenye hata ujue boxing sio kupigana tu. Nadhani inaweza kukubadilisha pia hata kwenye namna ya kuyachukulia mambo. Boxing inakuonyesha yani wewe ni nani, mambo yanavyokuwa magumu, inaonyesha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kama mambo yako yakiwa magumu, we unapambana, unaweza kuendelea kupambana, tutakuona kwenye boxing. Kama mambo yakiwa magumu, wewe una give up, tutakuona. Kwa hiyo boxing inakueleza wewe ni, yani inaelezea wewe ni nani mambo yanavyokuwa magumu kwako.
Ni mtu chuma kiasi gani, eh.
E, yani wewe ni mtu wa aina gani mambo yanavyokuia magumu.
Ule uwezo wa kuhimili vitu,
E, uwezo wa kuhimili vitu na nini. Naweza kusema nini kingine?
Kuna watu ambao wao wakichukulia boxing wanaona kama kuna upweke fulani hivi. Kama Debora ukiwa kwenye ring pale, pengine kuna upweke kiasi gani kwako unauhisi?
Boxing ni upweke ndio, sababu kwanza ile ni mchezo wa mtu mmoja, yani hakuna mtu anaweza kunisaidia pale ulingoni kwamba ni timu, atakuwa timu na mimi. Ni mchezo ambao unanihusisha mimi zaidi. Kwa hiyo pale ni mimi, yani nafanya kila kitu peke yangu.
So yeah, kama unafanya kila kitu peke yako alafu watu wengine wanaokutazama wana hawa appreciate. Kwa hiyo yani niambie inakuwa mbaya kiasi gani? Unapambana mwenyewe peke yako, umetrain mwenyewe, unakuja unapigana mwenyewe mechi yako mwenyewe, lakini watu wanaokuzunguka sometimes umeshinda wanafurahi sana, umeshindwa wana hivyo, yani maneno hivyo, yani whatever, si unajua binadamu like hata kuna muda waweza ufanye sawa, lakini mtu akaona tofauti ne. Kwa hiyo inaleta kama upweke fulani, kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya mwenyewe, alafu wewe unakuja unaleta interest zako, kwa hiyo inaleta upweke fulani.
Kwako kupoteza pambano huwa kuna ujumbe gani unaopata?
Kupoteza huwa kuna ujumbe kwamba natakiwa kuwa bora zaidi. Kuna yani kupoteza kwangu huwa inaleta ujumbe kwamba kuna sehemu bado hakuko sawa, natakiwa kuparekebisha.
Ni tofauti na watu wanavyofikiria, labda kuna huzuni fulani hivi wakati umepoteza.
Huzuni inakuwepo. Yeah, huzuni inakuwepo kwa sababu wewe kipindi una train kwa ajili ya pambano ulikuwa unataka utrain ili ushinde. Ikitokea umeshindwa, huzuni inakuwepo sana sana. Hakuna mtu ambaye anapigana ili ashindwe. Pamoja na huzuni, huwezi ukaishia tu kwenye huzuni, ukaa kwenye huzuni na nini. Mwisho wa siku, ili upate nguvu ya kuendelea, lazima ujue unaanzia wapi. Kwa hiyo okay, nikishashindwa vile umeumia na nini, mwisho wa siku lazima ukubali, usimame uanze. Yaani lazima ukubali kuanza kurekebisha.
Kuna watu wanasema kupoteza pia ni kushinda. Hii kwako unaitafsiri vipi?
Kupoteza pia ni kushinda.
Kwa maana kuna mabingwa wengi ambao walishaanza kupoteza lakini wakaendelea kupusha wakawa pale juu. Kwako wakati unapoteza fight, unaporudi chini, unaporudi nyumbani, kitu gani huwa unakiwaza?
Kikubwa ambacho nakuwa nakiwaza kwamba bado nina kazi ya kufanya, bado nina vitu vya kujifunza, bado nina vitu vya kurekebisha, bado natakiwa kujinoa. Yeah. Hicho ndo kikubwa.
Pengine changamoto kubwa zaidi ambayo ipo kwenye boxing hususan ya Tanzania, nimeona baadhi ya comment ambazo ulikuwa ni kama watu wanabaki na maswali mengi kwamba amemaanisha nini mpaka kufikia hatua unasema ipo siku nitaenda kusoma nijue namna ya kujaji mchezo.
Yeah, kuna ukiwa kitu huelewi, kuna namna za kufanya kitu ukielewe. Kitu kama ukiwa huelewi lazima ujifunze. Kama unaona unapigana unashindwa, lazima ujifunze unashindwa wapi, sielewi, yani kwa nini sielewi, wapi ambako hapako sawa, lazima ujifunze.
Debora, ulikuwa na hisia kubwa sana baada ya kupoteza ile fight dhidi ya Dorothea. Pengine kulikuwa na kitu gani cha tofauti kwenye ile fight?
Hapakuwa na kitu cha tofauti sana. Huzuni huwa inakuwepo na si tu kwenye pambano hili. Ya huzuni huwa inakuwepo hata kwenye nishawahi kuwa na pambano lingine pia nikapoteza, nilikuwa na huzuni pia. Yeah, kwa hiyo sio pambano hilo tu.
Unaweza ukapoteza pambano hata hamu ya chakula ikaondoka.
Sio hamu ya chakula tu. Yaani mpaka hamu ya mazoezi ya ikawa yaani ujisikii ufanye mazoezi.
Unaweza ukakaa muda gani?
Hapo sasa ni wewe kuishinda ile hali. Kwa sababu hata kama hujapoteza kwanza, kufanya tu mazoezi kuna muda umechoka. Yaani kwa mfano umefanya mazoezi toka Jumatatu mpaka Ijumaa. Umefanya mazoezi, unafanya mazoezi Jumatatu mpaka Ijumaa, let's say. Kufikia Alhamisi mwili unakuwa umechoka kwa sababu mwili umeanza kutrain toka Jumatatu. Unakuwa umechoka. Kwa hiyo ile inakuwa ni kujisukuma tu, yani kwamba there's no way naenda. Na kwa hiyo ndio inakuwa tu hivyo.
Kuna Ugumu sana kwenye kuishi maisha ya mazoezi, kwa sababu wengine sometime unasema ngoja nijiweke fit, unaingia wiki unaona
Cha moto.
shughuli ni nzito kwako, yani kwa sababu kwako ni kama maisha, kila siku lazima ujiweke fit ili usiweze kuondoka kwenye ubora ambao unautamani au kufikia kwenye ubora ambao unatamani. Kuna ugumu kiasi gani kuishi maisha ya mazoezi?
Maisha ya mazoezi au tuseme mazoezi yanatakiwa kuwa lifestyle, yanatakiwa kuwa sehemu ya maisha yako. Mazoezi sio enda ufanye miezi miwili mitatu, kama unataka kupungua uzito umepungua unaacha, au umeenda wiki mbili umesikia maumivu umeacha. Hapana, mazoezi yanatakiwa kuwa sehemu ya maisha ya mtu yoyote yule. Kwa hiyo hivyo naishi kwenye mazoezi yanakuwa sehemu ya maisha yangu, na pia kwa sababu ni kazi yangu lazima nifanye kazi. Yaani kama wewe ambavyo kwako kazi yako ndio na mimi ni kazi yangu, so lazima nifanye.
Sawa. Kwenye maisha ya kawaida, marafiki zako, mashoga zako huwa wanakuwa na support gani unapoenda kufight? Au sio mtu ambaye uko familia na watu, uko yani unaishi maisha ya peke yako?
Hapana, watu unawezaje kuishi bila watu? Hauwezi kuishi bila watu, maisha ni watu. Oh, watu wapo, watu wangu wa karibu wapo na huwa wananisupport. Tukiwa na fight huwa wananisupport na huwa wanafarijika sana. Yeah.
Ulishawahi kupoteza wakaanza kulia?
Yaani mashabiki wanasema ushabiki ni mbaya sana, ushabiki unaumiza. Yaani hata tukisema kwenye timu kwa lugha nyepesi, yani mtu ambavyo unaweza kunielewa. Wewe labda unashabikia timu fulani, ikipoteza unajisikiaje?
Maumivu,
Maumivu, japokuwa wewe sio hauchezi mpira wala nini, lakini kwa ushabiki unakuwaga unaumiza sana, yani sana. Kwa hiyo hata watu ambao wananishabikia, watu wanaamini katika mimi, wao wanakuwa disappointed sana. Yani kama rafiki yangu waga anatamani hadi kulia, na huyo rafiki yangu mmoja.
Wewe mwambie kitu kuhusu Debora.
Yani huwa yani ni mtu ambaye anaweza yani akagombana na mtu kwa ajili yangu. Kwa yani akuta mtu anaongea labda vibaya kuhusu labda fight yangu sio nani, yani mtu ambaye anaweza akanipigania yani huko na bila hata mimi kuja kuniambia, nikaja kuambia tu siku nyingine Fulani fulani hivi tokea hivi waligombana sehemu fulani hivi na hivi.
Unasikia tu story huko. Hao ndo marafiki.
Hivyo yani na
Ushawahi kupigwa ngumi mpaka ukahisi "Ah, hii boxing hii sijui niache"?
Hapana. Bado.
Bado hiyo hujakutana nayo.
Hiyo bado sijakutana nayo.
Gumu zaidi ambalo ushawahi kukutana nalo kwenye boxing ni lipi?
Gumu zaidi ambalo nimewahi kukutana nalo kwenye boxing ni maisha tu yenyewe ya Ya boxing ndio maisha tu ndo magumu, kwa sababu siku ya kupigana si ngumu kama kwenye siku za maandalizi.
Ya boxing.
Yeah, kwa hiyo maisha ya yale maandalizi.
Na ugumu huwa unakuwa wapi kwenye maandalizi mpaka isiwe siku ya fight?
Kwa sababu kwenye mazoezi unafanya zaidi ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya pale, kama round za tuseme labda kama ni beg, labda unapiga beg, unatakiwa upige round nyingi kwenye mazoezi kuliko ni zile round ambazo unaenda kupigania.
Mfano unaenda Fight labda ina raundi 8. Kwa hiyo kwenye mazoezi inabidi uende raundi ngapi?
Kwa mazoezi hapo round lazima uende 12. 12, na unaweza kuwa unaongeza muda. Kama ni dakika mna fight dakika 2, sisi wanawake kwa mazoezi unaweza ukaongeza pale.
Sawa. Kwa hiyo Debora Mwenda kwa nini anapigana? Anapigana kwa ajili ya kufikia ndoto yake, anapigana kwa ajili ya kuokoa familia ambayo inamtegemea, au kuna kitu gani ambacho sisi hatukifahamu?
Kwanza kabisa mimi napigana kwa sababu nataka kujua namna ya kupigana. Lengo langu kubwa kujua namna ya kupigana, yani kujua mchezo, kuuelewa mchezo.
Lengo langu la kwanza. Lakini pia namba mbili ni kipato, kwenye kipato. Napigana kwa ajili ya kipato. Ya boxing ni ajira, so
Maisha yamebadilika.
Yeah.
Role model ambaye unamtazama duniani ni yupi?
Duniani kwenye mchezo unamaanisha boxing?
Yeah, kwenye boxing.
Kwenye boxing na watu wengi wa kujifunza kwao. Ma role model ni wengi, like siwezi kumtaja kwamba fulani. Ni wengi, kila mtu ana kitu chake. Yaani kwenye kila bondia nina kitu cha kujifunza.
Sawa. Kipi ambacho mashabiki wakifahamu kuhusiana na Debora Mwenda? Lifestyle, boxing, maisha ambayo watu wengine unajua kuna mtu anaweza akakaa hapa anasema natamani kuwa Debora Mwenda, lakini kuna magumu ambayo Debora anayapitia wao hawayafahamu. Unamshaurije mtu wa namna hiyo?
Magumu ni magumu hata kama ukiwa tu sio bondia, magumu yapo. Kwa hiyo tu kwenye maisha ukishakuwa unaishi duniani wanasema life is not fair. Kwa hiyo unatakiwa tu kupambana. Unakomaa, yani hakuna kulega. Kwa hiyo hivyo tu wapambane. Yani mambo ni magumu actually, Hakunaga kitu kizuri afu kinakuwa rahisi.
Hakuna kitu rahisi.
Hakuna.
Una zaidi ya bauti kimataifa, una bauti moja. Unatamani nchi gani ya kwenda kupigana?
Actually sitamani nchi, lakini natamani tu fight ambayo itakuwa ni international. Sio nchi ila fight ambayo itakuwa ni ya kimataifa.
Ametoka Kenya, ametoka wapi? Fight ya Mariam Diki imekuongezea kitu cha tofauti kwenye career yako? Ambayo ilikuwa ni international bout na uliweza kushinda ule mkanda. Pengine kuna kitu cha tofauti umekiona kwenye mapambano ya aina ile.
Fight ya mkanda, fight ya kimataifa. Actually lazima kuwa kuna kitu cha tofauti. Inakusogeza
kwenye sehemu ambayo unani. Kwa Tanzania pengine tukimalizia, kwa Tanzania fight ambayo unatamani ukutane nayo kwa hapa Tanzania, unajua bondia fulani kutana naye kidogo kuna renki fulani hivi nafika.
Tanzania kuna mabondia wa kike wanaofanya vizuri, sio mmoja. Kwa hiyo siwezi nikasema fulani labda natamani, lakini kwenye uzito wangu mabondia ambao wanafanya vizuri natamani kupata challenge.
Kwa wanaofikiria kuhusiana na mwanamke kwa nini anapigana, una kitu cha kuwaambia? Pengine kuna kitu cha tofauti ambacho hawakifahamu au upotofu au dhana ile ambayo ilijengwa miaka mingi kwamba mwanamke sio mtu wa kujishughulisha zaidi au kujiingiza kwenye mchezo ambayo ilionekana kama ni ya wanaume.
Cha kuambia kwanza, boxing sio mchezo wa wanaume, mchezo wa watu wote. Na swala la utafutaji aliendi kwenye jinsia moja. Swala la utafutaji, watoto wanatakiwa kutafuta kwa sababu kwenye maisha tunategemeana. Mwanaume huyo ambaye anatafuta, labda sema let's say ni mtafutaji, sasa tunamtegemea, anaweza akawa hayupo au anaweza akaugua akawa hawezi provide, akapata ajali akawa hawezi provide. Kwa hiyo kama na mwanamke alikuwa ni mtafutaji, ni mpambanaji, maisha yataendelea kwenda vizuri, lakini kama alikuwa ni mtu wa kukaa na nini, inaweza kuwa vigumu kutokana na kwamba hajazoea maisha hayo.
Unasema maisha sasa hivi ni 50-50. Pengine umeipata ile test ya kuwa mwanaume, kwamba wanaume wanakutana vitu hivi, wanaume wanakutana vitu hivi, lakini wewe umekuwa mwanamke mpambanaji, pengine umeona ile test kwamba kupambana kugumu sana.
Kupambana kugumu ndio. Mimi kwa jinsi ninavyoona, sio jinsi ninavyoona, jinsi ilivyo.
Ni actually hiyo, ni uhalisia
Jinsi ilivyo. Kwa mfano kama mimi, jinsi ilivyo kwenye maisha yangu, Kama mimi nisikofanya kazi, siwezi kula, siwezi kumudu mahitaji yangu ya msingi, siwezi kufanya chochote. Na sometimes kuna watu wengine wananitegemea, umeona? Kwao lazima ufanye kazi.
Ushawahi kukutana na ile pressure? Mfano nakupa mfano, na mpenzi anataka nimtumie na hela kutolea, sawa? Muda ambao nipo sehemu nimebanwa, hata hela daladala sina, sawa? Bado nawaza nyumbani nitaenda kula nini, bado labda kuna mtoto asubuhi inabidi atoke aende shule. Ushawahi kukutana na hiyo pressure afu ukasema kweli nahitaji kupigana, kumbe wanaume wanapitia changamoto nyingi sana? Natoa mfano wa wanaume kwa sababu ndo inachukuliwa kwamba huyu ndo kila kitu anatakiwa aendeshe familia.
Ndo nimekupa mfano na mimi nikasema hivi kwamba hata tusichukulie kama sijui nani ananiomba pesa na nini na nini. Nisikofanya kazi mimi binafsi, ukiacha na watu wengine ni ambao wanaweza kuwa wananitegemea, nisikofanya kazi mimi mwenyewe siwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu kila kitu ambacho nakifanya kwenye maisha yangu nakifanya mimi mwenyewe. Umeona, hakuna mtu ambaye ana provide, labda tuseme fulani labda ana provide. Umeona? Kwa hiyo lazima nifanye kazi ili niweze kumudu gharama zote za maisha. Kwa maisha ni hivyo, yani ndo hivyo yani, hata kwa naamini hata kwa mwanaume na yeye ambaye anategemewa inakuwa hivyo kwake, lazima apambane.
Debora, kumekuwa na lawama nyingi sana kila fight ambayo inafanyika, mashabiki wataanza kuzungumza, pengine bondia fulani alistahili kuwa mshindi, bondia fulani alistahili kuwa mshindi. Kwenu mabondia huwa mnaenda kuuchambuaje ule mchezo, na kama Debora unatamani kitu gani kibadilishwe kwenye boxing?
Sina kitu cha kuzungumza kuhusiana na yeah, sina comment. Sina comment kwa sababu nilisema nitaenda kujifunza, kwa hiyo sijajifunza. Nikijifunza nitakuwa na kitu cha kusema, lakini kwa sasa hivi bado sijapata kitu cha kuzungumza kwamba ni nini. Bado nipo kwenye sintofahamu.
Mimi naamini bondia kuna siku unakaa kama shabiki kwamba unaangalia mechi fulani hata ni ya nje, alafu unaona bondia fulani alistahili kushinda. Umeona kuna kitu fulani hivi kimeonyeshwa na huyo bondia, lakini majaji kama alishinda kwa pointi, ukaona hawakutenda haki. Sasa hiki ili kisitokee, yani kitu gani kiboreshwe zaidi kwako unaona, ili hata yale malawama yaweze kupungua, au tulete na VAR huku kwenye boxing?
Hapo bado nashindwa, sina cha kuzungumza kwa sababu bado sijajua namna ya kujaji. Sijajua labda wao wanaweza kuwa sawa kwa namna ambavyo utaratibu upo, kwa sababu si hatujui utaratibu.
Pengine unaweza wakawa sawa tofauti na ngumi ambazo tunaona.
Ehe, au labda kuna vitu ambavyo sisi
Umeona kabisa ile ni landed punch imefika ile, ila kuna namna ya kutafsiri.
labda
Hiyo nimeielewa. Sawa, cha kumalizia, kitu gani ambacho unatamani ushare na mashabiki kuhusiana na career yako?
Kuhusiana na career yangu,
Chochote chochote, pengine kuna shabiki kama sio shabiki yako, unaweza ukamshawishi kwa nini awe shabiki yako. Kwa mashabiki wako, kwa nini waendelee kuwa sehemu ya Debora Mwenda?
Hii nitaiweka kwenye upande wa wanawake. Watu wanatakiwa kutusapoti. Mwanamke yoyote ambaye amechagua kufanya boxing kwa sehemu ya maisha yake au sehemu ya kazi yake, anatakiwa kupata support. Kwa sababu boxing ni mchezo mgumu, mchezo hatari, na ni mchezo ambao hata baadhi ya wanaume hawathubutu kufanya, wanaogopa. Kwa kama mwanamke akithubutu kufanya boxing, tunaamini kabisa mwanaume ndo ana nguvu zaidi kuliko mwanamke. Lakini mwanaume ndo anakuwa jasiri zaidi kuliko mwanamke, imani zetu.
Sasa kama huyo mwanamke ambaye amethubutu kufanya hivyo anastahili kusapotiwa. Anastahili kusapotiwa na kupewa kipaumbele. Nadhani hata support serikali na nini, jaribu kuangalia namna ya kusapoti ya kwa sababu ni wanawake bado hawajaamua kukaa tu nyumbani kutegemea hivi au kufanya vitu ambavyo ni hatarishi, ila ameamua kupigana.
Na maisha ya boxing kuna vitu vingi sana umegusia kwenye issue ya kusupport, lakini naweza nikawa mimi nakusupport labda nakushabikia, nanunua tiketi naenda kuangalia pambano lako, nimekusupport, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vinahitaji support kubwa kuliko hata kununua tiketi.
Yaani tuna wanawake tunastahili kupata support ya maisha ya kila siku, kwa sababu boxing sio siku ile ya mechi, unaelewa? Boxing unajiandaa kwa ajili ya fight tuseme miezi 3 kabla unajiandaa. Kwa hiyo pale kuna vitu vingi vinahitajika. Unahitajika kwanza uwe na mlo kamili, unahitaji vifaa vya mazoezi, unahitaji gym membership, una a lot of things unahitaji pale. Kwa hiyo tunavyosema support, wanawake wanastahili support, au sometimes unahitaji nauli kwenda gym. Yaani wapate support wanawake jamani. Hey, wapate support.
Hiyo imeeleweka hiyo.
Yeah. Wapate support kwa sababu mtu amejitoa kwa moyo wake wa ujasiri wa kupambana, apambanie maisha yake, basi apushiwe in any means.
Yeah, mwisho wa siku ni kipaji, lakini mwisho wa siku inakuja nyakati ambazo unaliwakilisha taifa, kwa sababu kuna baadhi ya fight tunaona unakabidhiwa bendera ya nchi
Na support hiyo inaweza labda isiwe ya mali, inaweza ikawa ya hali. Support hiyo inaweza ikatoka hata kwa mapromota. Mapromota wakawa wanatoa nafasi mara kwa mara za wanawake kuweza kushiriki kwenye nanilia kwenye fight na kuhakikisha wanapata maslahi ambayo kidogo yanafanyaje, yanaridhisha.
Na hiyo ni support kubwa sana, kwa sababu kama umetrain miezi 3 alafu upate jukwaa ambalo unaenda kuonesha kile ulichokipambania. Lakini pia kwenye ishu ya fedha unapigana, lakini unamaliza pambano unapewa laki. Pengine kwenye engo hiyo tayari kwa nyie mabondia mmefikia level ambayo mnahitaji kwenye kuvuna mkwanja. Kuna baadhi ya mabondia niliona kwa sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, chochote kitu kinaingia. Pengine kuna tushafikia kwenye hiyo level, mtu unapewa kitu ambacho unasema ya hapa kweli nimefanya kazi.
Siwezi kuizungumzia kwa ujumla kwa sababu kila mtu anajua kwenye boxing una saini, kwa hiyo siwezi kujua, lakini kwa jinsi ninavyoona, tunaona, tunavyosikia, bado thamani, yani bado thamani iko chini kwa mtu ana kitu ambacho amethubutu kukifanya, bado chini, bado mchezo wetu wa boxing tunaweza kusema labda Kitanzania tuseme bado thamani yake iko chini. Kwa hiyo nadhani watu tuwasupport wapate, yani mchezo upate support, hata wawekezaji, makampuni mbalimbali, watu binafsi kudhamini, kusupport ili kwamba at least hata watu wanaopigana waweze kuendesha maisha yao, sababu boxing watu mchezo burudani, watu wanaenjoy, wengine wanapigana lakini wengine wanafurahia huko.
Uwekezaji uendelee kuwepo. Wewe unapopigwa ngumi ya uso mtu anafurahi.
Ehe, anaenjoy huwa.
Wewe utajua mwenyewe.
Kwa hiyo somehow.
Bwana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana pia kwa support yako. Ya wakati ambao nalilia support, mimi nashukuru kwa support yako.
Haya haya.
Na mimi nitaendelea kusupport, nitanunua tiketi, japo kununua tiketi ni mtihani. Basi nitajaribu kushawishi watu wanunue tiketi.
Sasa ni mtihani kivipi wakati mbona mimi sijaona mtihani?
Maybe Tu nani kwa sababu ni watu wa tofauti, si ndio? Nitakuja na kitambulisho changu, ataona Fresh. Lakini
Amna, kuna namna nyingi ya kusapoti, sio lazima kununua tiketi. Ni kama nilivyokuelekeza. Support sio tiketi tu. Boxing ni maandalizi yanaanza miezi mingapi sijui kabla. Kwa hiyo pale mtu anahitaji support nyingi. Hata ukimwambia mwanangu, hii hapa hii hela utafanya nauli, au mwanangu hela kanunue matunda ule umechoka, mwili umeutumia sana, kula matunda. Au mwanangu hela nunua hata nyama nusu. Jenga shavu.
Unasubiri pale mtu amepigwa ngumi nyingi.
Jenga shavu. Support kama hizo.
Ah, hatari sana. Nashukuru sana mwana.